Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari yako?
Salama. Unaweza vipi kuhandle swala la kuigiza na kuwa mchungaji at the same time?
Uchungaji ni tunazungumzia zaidi mambo ya kiroho, lakini kuigiza ni mambo ya kimwili ambayo yana reflect mambo ya rohoni pia, kwa sababu tunaelimisha jamii, na injili pamoja na kwamba inaleta wokovu, lakini inaelimisha jamii. Na kuigiza sio dhambi, usanii sio dhambi, kwa sababu Mfalme Daudi alikuwa ni msanii, na kwenye show ambazo ziliwahi kufanyika duniani alifanya Mfalme Daudi, Biblia inasema alicheza, alifanya show mpaka nguo zilimtoka. Kwa hiyo hivi vitu vyote naweza kuvifanya tena kwa wepesi kabisa. Yeah.
Sasa watu wengi wanachanganya kidogo, wanasema kwamba mtu akiwa anafanya haya mambo ya uigizaji, muziki, anakuwa ni mambo ya kidunia zaidi. Na kama ukisimama kama mchungaji wanaweza wakawa kidogo hawakuamini, vitu kama hivyo hapo. Changamoto hii ipoje kwa upande wako?
Hii sasa inategemeana. Kwa mfano kuigiza na mambo ya muziki ni tofauti. Unajua muziki hasa huu wa Bongo Flava ni mara chache sana unaona unaijenga jamii, lakini mara nyingi sana wanamuziki wengi hasa huu muziki wa Afrika Magharibi ambao wameuingiza Tanzania unatumika kukibomoa zaidi kizazi chetu kuliko kukisaidia. Lakini ukizungumzia filamu au ukitaka kuimba basi muimbie Mungu, imba gospel. Lakini filamu ukitaka kuigiza, maana yake unaweza kuigiza kitabu cha Esther ama cha Ayubu. Hizo zote ni hadithi ambazo zipo katika Biblia. Kwa hiyo uimbaji kwenye Biblia upo, na mwanamuziki wa kwanza alikuwa ni Musa, ambapo baada ya Mungu kuwavusha kwenye ile bahari ya Shamu, wakafanya Mungu akawapa wimbo, akaanza kumwimbia Mungu. Kwa hiyo kuimba kumetoka kwenye Biblia kabisa, lakini namna duniani tulivyokuja kuitumia huu uimbaji, kila mmoja ametumia kwa staili yake kutafuta mkate. Lakini kuigiza ni tofauti. Kuigiza unaona kuna mahadithi kama ya kina Samsoni kwenye Biblia ambayo unaweza kuyaigiza kama yalivyo. Kwa hiyo uigizaji, na kwa taaluma by definition, uigizaji ni wanasema sanaa ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu. Kwa hiyo vile vitu ambavyo binadamu anavifikiria vimemtatiza, vimemsumbua, anakuja msanii ambaye kazi yake anatengeneza lile tatizo na solution yake. Kwa hiyo kuigiza na kumtumikia Mungu ni vitu vinaenda pamoja kabisa. Yeah.
Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la wachungaji, wimbi kubwa la watu ambao ni manabii na wanafanya miujiza hadharani, wanaiposti kwenye mitandao ya kijamii wakijisifia sana kwamba wao ni wao na vitu kama hivyo hapo, wakitumia kauli mbalimbali za kujisifu. Wewe kama mchungaji, hii imekaaje kibiblia?
Kwanza nataka nikwambie, lazima ujue nabii ni nani na mtume ni nani na mchungaji ni nani. Kimaandiko, kazi ya nabii ni kuona vitu vitakavyotokea ama vilivyotokea. Sasa manabii wengi wa leo ni manabii magumashi, na Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia kwamba sikuwatuma wala sikusema nao, lakini walitabiri. Kwa hiyo kutabiri sio kipimo cha nabii, sio kipimo cha nabii. Nabii ni roho ya Mungu ambayo inakuwa ndani ya mtu. Sasa manabii wetu wengi, watu wakiona tu mtu ametabiri, na hawa ndio wameharibu sana, hata vijana wataki kukaa kufanya kazi. Yaani wamekaa kaa tu kila muda wanawatabiria, oh ninaona ukifanikiwa sana, oh ninaona jumba lako Mbezi Beach, oh ninaona unaendesha Vogue. Hawa watu wanaacha kuwafundisha kazi. Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yenu. Lakini manabii wengi, sisemi manabii ni wabaya, na manabii ni mpango wa Mungu kabisa, lakini walioko Tanzania most of them ni wapigaji, ni matapeli, ni wezi kama wezi wengine. Kwa hiyo mimi niseme kwamba unabii ni kitu kizuri, lakini namna kinavyotumiwa kwenye nchi yetu na wajanja wajanja, hasa unaoona mitandaoni wengi ni wapigaji tu, ni wapigaji tu. Lakini kwetu sisi wachungaji na wanadhani tunawaonea wivu. Hatuwaonei wivu, wawe tu na ile roho ya Mungu. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, lakini wao wanafanya mambo ya unaona nabii wa Mungu huko anatafuta kiki kama Harmorapa, huyo si mtu mjinga kabisa. Kwa hiyo hawa watu wengi ni wezi, ni wapigaji, na Mungu awasaidie sana. Lakini kwenye siku kama hizi Yesu anasema siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Anasema watatokea manabii wa uongo, makristo wa uongo. Kwa hiyo hivi sio vitu vya ajabu sana. Yeah.
Hivi siku mbili tatu zilizopita tumempoteza mchekeshaji maarufu zaidi Tanzania, marehemu Martha, Mungu amlaze mahali pema. Lakini imeleta sintofahamu kubwa sana kutokana na yeye kuacha mtoto, na familia inasema kwamba hajaacha mtoto, na mwanamuziki Mbosso kusema kwamba alikuwa ni mtoto wake. Na baada ya kufuatiliwa kwa muda mrefu kwa kina kidogo, wakasema kwamba ilifichwa kutokana na ulokole na familia yake kuwa ya kichungaji zaidi. Hii imekaaje kibiblia swala la kuficha mtoto kutokana na wokovu?
Kwanza Biblia inasema mwana hatauchukua uovu wa babaye wala baba hatauchukua uovu wa mwanaye. Kila mmoja ana furushi lake. Yaani mke na nini, Biblia inasema mmoja atwaliwa, mmoja ameachwa. Yaani wewe ni mke wangu, lakini kama ulifanya mabaya, haukuwa vizuri na Mungu, Mungu akija mimi naweza kuondoka, wewe ukabaki. Kwa hiyo kama wazazi walitumia hivyo, walifanya makosa. Hayo ni makosa makubwa. Hakuna mahali Biblia inataka tufiche watoto. Lakini hata hawa vijana wetu pia, hasa sisi wasanii, tunatumia usanii wetu vibaya mara nyingi.
Yaani unaweza ukazaa na msichana alafu ukamkataa, ukiona amekufa ukajitokeza au vipi? Unaona maneno haya aliyoyasema Mbosso ni kama vile ange na tunge, yani wanaishi lakini hawana faida. Ningejua, angejua, tungejua, tungemzuia. Hapana. Mbosso alitakiwa ajitokeze mapema kusema jamani nina mtoto. Sasa ukija kutuletea hii hadithi unakuwa kama unaendelea kuleta usanii kwa watu wazima. Kwa hiyo si kwangu mimi naona haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri, lakini pia familia kama inaendelea kusema na wenyewe wanajinasibu kwamba ni walokole na wameokoka, wanasema hakuzaa mtoto wao wakati mtoto wao alizaa, wanafanya dhambi, kwa sababu walokole wengi wanadhani dhambi ni kuzini. Yaani maandiko yanasema ole wake amfioleae mwenzie. Yaani kule kusonya ni dhambi mbaya sana mbele za Mungu. Kwa hiyo kama wanasema hivyo, hiyo ni dhambi ya uongo na mbinguni hawaendi. Kwa hiyo wajitokeze tu wamalize hili jambo.
Sanaa ya uigizaji imekuwa na baadhi ya sini nyingi sana zinazoumiza screen, yani sini ambazo huwezi ukakaa na mzazi wako ukazitazama. Na leo Jennifer ameamua kuandaa audition ambayo inakuwa inasaka vipaji vya watoto. Unawahakikishia nini hawa wazazi ambao wameleta vijana wao hapa kutokana na sini ambazo inatarajiwa kuanza hivi karibuni?
Ya, sasa unaona kama hawa J Film for Life, yani huyo Dama na kampuni yake, hawa wamekuja kutusaidia kuleta watu ambao tutawalea na tutawafundisha, tutawaandaa. Unajua wasanii wengi Tanzania hawakuandaliwa. Yaani ni mtu tu alitoka kwao na hips zake na makalio yake makubwa, watu wakayapenda, ma producer wakamweka kwenye movie, wakadhani anafaa. Kwa hiyo tulichokuwa tunakikosa ni hiki, kuandaa watoto from the scratch. Unaanza kumtengeneza kitabia, kimaadili, uigizaji, nidhamu ya kazi, heshima kwa mkubwa na mdogo. Unajua wasanii wengi wa leo wameondoka na character kwenye television, wameenda nazo mpaka mtaani. Yaani mtu zile tabia kwamba yeye kwenye television yeye ni mtu fulani anataka kuishi na mtaani vile. Hawa ni kwa sababu hawakuandaliwa. Sisi tumemsupport sana Jennifer Kiaka na hii kampuni yake kwa sababu kwanza anatusaidia tasnia kuandaa watoto. Hao watoto watakulia humu, wakikua humu maana yake huko baadaye watakuja kuiongoza hii tasnia na baadaye tutafika mahali pazuri.
Basi neno la mwisho la kuambia wasanii ambao wanapotosha jamii kwa kufanya matendo ambayo hayampendezi Mungu wala hayaipendezi jamii kabisa, na ndo wao wanaosababisha wazazi kukatalia watoto wao sasa hivi kufanya hii sanaa, unaweza ukawaambia nini?
Mimi nawaambia tu wasanii kwamba msanii ni kioo cha jamii na watu wanajitazama kupitia yeye. Ukiona wewe watu hawajitazami na kujifunza kwako, kafanya shughuli zako nyingine. Kwa hiyo niseme tu wasanii lazima tujirekebishe, tuisaidie jamii, tuisaidie serikali kufika mahali fulani ambapo kila mmoja ataona kwamba sisi tuna mchango kwenye familia na serikali yetu kwa ujumla.
Asante sana.
Asante.